Habari za leo ndugu msikilizaji, naitwa Kocha Dr. Makirita Amani, mshauri wa biashara na mkufunzi wa mauzo. Karibu kwenye kipindi chetu cha leo ambapo tunakwenda kuangalia eneo la mauzo, na leo tunakwenda kujifunza jinsi ya kupata wateja wengi kwenye biashara yako kwa gharama kidogo au bila gharama kabisa. Jinsi ya kupata wateja wengi kwenye biashara yako kwa gharama kidogo au bila gharama kabisa. Wote tunajua kwamba biashara ni wateja. Lengo la kwanza la biashara ni kutengeneza wateja, halafu hao wateja ndio ambao wanaleta faida kwenye biashara. Changamoto kubwa sana ambayo tunaikuta kwa wafanyabiashara wengi ambao tunawashauri na kuwapa mafunzo ni wanadhani lengo la kwanza la biashara ni kutengeneza faida. Kwa wanachokifanya au kuuza, wanachokifanya wanakazana sana kuuza, lakini wanaishia kujikuta kwamba wanauza mara moja alafu wateja hawarudi, au wanahangaika kupata faida, wanapata faida lakini biashara hazikui. Lengo la kwanza la biashara ni kutengeneza wateja, kwa sababu ni kupitia wateja ndio utafanya mauzo na ndio utapata faida. Lakini pia mteja kununua mara moja kwenye biashara huwa ni hasara, kwa sababu unakuwa umeingia gharama kumtafuta, labda ulitangaza, labda ulimpa ofa, ulimpa punguzo ili anunue kwa mara ya kwanza. Kwa maana atanunua mara moja halafu asirudi tena kununua, hiyo ni hasara kubwa sana kwenye biashara ambayo watu wengi wanakuwa hawaihesabu, na ndio maana wanajikuta wanaweza wakawa wanauza lakini hawatengenezi faida. Kwa hiyo tukirudi kwenye lengo la kwanza la biashara sasa ambalo ni kutengeneza wateja. Biashara ikitengeneza wateja inakuwa na uwezo wa kwenda kwa muda mrefu wa kukua, kwa sababu wale wateja wanarudi tena kununua, alafu inakuwa rahisi kwao kuwaleta wateja wengine na wakanunua, alafu biashara inakuwa kwa namna hiyo. Na inahitaji umakini na juhudi pale mwanzoni wa muuzaji au mfanyabiashara kutengeneza wateja kadhaa wa kuanza nao, ambao sasa ni rahisi wakishakuwa wanajirudia, wanakuja wanarudi tena kununua na wanafurahia ile huduma na wakaweza kuwaambia wengine, biashara rahisi kukua kuanzia hapo. Kwenye mafunzo mengi ya kibiashara na katika kushauri biashara, huwa tunasema biashara inaweza kwenda pale ambapo moja, inarudisha gharama za kuendesha biashara au tunaita break even, sawa sawa, Maana angalau haitengenezi hasara. Sasa hiyo inaitwa break even. Na jambo la pili pia tukiangalia ni idadi ya wateja wanaojirudia. Sawa sawa. Tunasema biashara imeweza kueleweka sokoni kama wateja wanarudi tena kununua. Kwa sababu biashara yote inaweza kapiga kelele mwanzoni. Njoo jaribu, njoo. Mtu akaja kujaribu siku kwanza, nadhani nitakupata cha maajabu, kumbe hamna maajabu yote. Anaondoka, harudi tena. Kwa hiyo nilitaka nisisitize hili kwamba lengo letu la kwanza kwenye biashara na mauzo ni kutengeneza wateja ambao ni waaminifu kwenye biashara, ambao wanaiamini biashara, ambao wanaikubali biashara, ambao wanaithamini biashara. Na wateja hawa sasa ndio ambao wataweza kuleta mauzo na faida kwenye biashara. Sasa basi, baada ya kuweza kuelewa hili lengo la kutengeneza wateja, sasa tunapataje wateja wengi kwenye biashara zetu? Hili ndio somo ambalo tunaenda kujifunza leo, na chukua muda wako, chukua kalamu, chukua daftari yako, kitabu chako cha kutunza mambo muhimu, na andika hizi njia na uzifanyie kazi moja kwa moja. Na hapa tunaenda kujifunza njia 10 za uhakika ambazo biashara yoyote ikizitumia itaweza kutengeneza wateja wengi zaidi. Na zisikiliza njia hizi, zifanyie kazi kwa uhakika ili kupata matokeo ambayo ni mazuri. Njia ya kwanza ni kutumia wateja waliopo sasa kupata wateja wengi zaidi, au kutumia watu ambao unafahamiana nao kupata wateja. Tunaita ni referral, rufaa. Sasa ukiwa unaanza biashara na huna wateja, mambo ni magumu sana. Na njia pekee ya kupata wateja ni labda kupiga kelele sana binafsi, lakini kuna njia rahisi ya kutumia watu ambao tayari unafahamiana nao. Na huwa nawashauri watu, anza na simu yako. Watu wote ambao umewahifadhi kwenye simu yako, namba zao za simu na mawasiliano mengine ambao unayo, mitandao ya kijamii, wote ambao ulisoma nao, ulifanya vitu gani nao huko nyuma, hawa wote ni watu ambao unaweza ukawatumia, labda wao wakawa wateja au wakakupa wateja. Kwa hiyo unaanza na hawa. Je, wewe unatumia hiki ambacho ninakiuza? Unakitumia? Akwambia hapana, mimi situmii. Sawa, nani ambaye unamfahamu, mtu wa karibu kwako ambaye anatumia?
Kwa hiyo ni labda huyu mtu unayemfahamu awe mteja au akupe mteja. Sawa sawa. Na kila mtu anajua mtu. Kwa hiyo ukianzia na watu ambao wanakufahamu kupata wateja, kwamba basi na huyu rafiki yangu na huyu kakaangu na dadangu ambaye anahitaji, nitakuunganisha naye, nitazungumza naye na atakuja kununua kwako. Kwa hiyo njia ya rufaa hiyo ni kwamba unaanzia sifuri, una wateja. Lakini kama una mteja hata mmoja tu ambaye ananunua biashara yako, una mteja hata mmoja ambaye ananunua kwako, huyo mteja muombe akupe mteja mwingine, muombe akupe rufaa, muombe akupe mteja mwingine ambaye atakuja kununua kwenye biashara yako. Na hili ni muhimu sana na ambalo watu wengi wanashindwa kulifanyia kazi. Na leo nitakufundisha hapa jinsi ya kulifanyia kazi kwa sababu watu wengi wanajua sasa nitamwombaje mteja ili anipe rufaa, au nawaomba watu wananiambia hawana watu, hawajui watu. Kuna njia mbili za kuomba rufaa, za kupata wateja kupitia wateja. Kuna hatua mbili maana. Hatua ya kwanza, mpe mteja huduma bora sana ambayo hajawahi kuipata sehemu nyingine, ambayo hakutegemea kuipata kwako. Huduma bora kabisa ambayo hajawahi kuipata, mpe, anzia hapo. Alafu la pili, omba. Omba. Naomba nani mwingine unayemfahamu ambaye anaweza akanufaika na hii huduma kama ulivyonufaika wewe? Sababu ushamhudumia mteja vizuri, amenufaika, amefurahia huduma yako, muulize nani mwingine anaweza kunufaika na huduma hii kama ulivyonufaika wewe. Atakupa mtu. Sasa akikataa, akisema sina, sifahamu, hakuna shida, toa tena huduma bora, omba tena. Sawa sawa, ni kesho, ni kesho kutwa, rudia. Itafika mahali mtu asema, dah, huyu bwana ameniomba sana, niwacha nimpatie watu, na anihudumia vizuri sana, wacha nimpatie watu. Changamoto, kwa nini watu wengi wanakosa rufaa? Moja, kwa sababu hawatoi huduma bora. Kwa hiyo mteja anaona wewe mwenyewe unanizingua, alafu nikupe tena mtu wangu mzingue. Sasa kwa hiyo unakosa. Au mbili, wanaogopa kuomba. Sasa nikiomba akikataa itakuwaje? Au hata kama nataka nijifaishe kupitia yeye. Hapana, wewe omba. Na tatu ni kwamba wanakata tamaa haraka, kwa sababu umeomba mara moja au mara chache, alafu mteja akakupata, unaona kwamba bwana, wateja wenyewe hawatoi rufaa. Omba kwa msimamo, toa huduma bora, omba, toa huduma bora, urudia tena kuomba, omba, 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 kwa sababu hata maandiko yanasema ombeni nanyi mtapewa. Kwa hiyo wajibu wako wewe ni kuomba. Amekataa, omba tena, omba tena, na kuna siku ambayo kwa njia ya kwanza ambayo tunaifanyia kazi ni kuomba wateja kutoka kwa wateja ambao nao au watu ambao unawafahamu. Usiache kutumia hii njia. Nimekuwa nawasisitiza wauzaji wote na wafanyabiashara wote, watu wote ulioko nao kwenye simu yako, wanaheshima kwenye simu yako, wanatakiwa mmoja wawe wateja au mbili wakupatie wateja. Vinginevyo hakuna maana wao kuwa pale sasa, sababu wanafanya nini pale? Wanatakiwa wawe sehemu ya wewe kufikia ndoto zako ambazo unazo, na shirikiana nao karibu ili kuweza kupata hayo matokeo mazuri. Kwa njia ya kwanza, ifanyie kazi ya kuomba rufaa. Haihitaji gharama yoyote kuomba, ni wewe utoe huduma nzuri na uweze kuomba. Njia ya pili ni kuwatembelea wateja, kuwafuata wateja kule ambapo wapo. Zama za biashara kusubiri wateja waje kuwafuata zimepitwa na wakati. Zamani ulikuwa unafungua biashara, unasubiri wateja wanakuja, unawahudumia, wanaenda kusema tu watakuja tu, hamna shida, nikiwa na eneo zuri watakuja. Sasa hivi watu wana mambo mengi, watu wamevurugwa, watu wana mahangaiko, watu wana kelele nyingi. Inabidi wewe uwafuate kule walipo na uweze kuwashawishi wakubali kununua kwako. Na hii ndio eneo ambalo watu wengi kuwa hawalifanyii kazi kwa uhakika na imepelekea kutokuuza sana. Kwa biashara yote ambayo inakuwa kwenye eneo fulani, eneo ambalo biashara, yaani kuna eneo ambalo biashara ipo, watu wote ambao wanazunguka lile eneo wanatakiwa kujua kuhusu biashara, na watu wote ambao wanaweza wakafikiwa wanatakiwa kujua kuhusu uwepo wa ile biashara. Sasa watajuaje? Njia ya kwanza ni kutembelea wateja. Nenda katembelee watu ambao wanakujua, nenda katembelee. Na tumekuwa tunashauri njia hii ni gawa eneo. Kwa mfano kama uko kwenye eneo fulani, mji fulani, gawa eneo labda kwa kutumia hizi pande nne: kaskazini, kusini, mashariki, magharibi. Gawa tu hivyo. Gawa kwa barabara, hapa barabara hii napita hapa napita. Kwa hiyo Jumatatu nitatembelea eneo hili. Nagusa sehemu ambazo wateja wangu, kama wateja ni watu wa nyumbani natembelea majumbani kwao. Kama wateja ni watu wa ofisini natembelea ofisini kwao. Jumanne naenda tena eneo jingine. Sawa sawa. Tembea Jumatano eneo jingine, Alhamisi eneo jingine, Ijumaa eneo jingine. Sasa alafu wiki inaanza tena unarudia tena Jumatatu kuona kuwa unarudi mara kwa mara, watu wanaanza sinue leo, mtu anaweza akakupuuza ukamsalimia hata sikuitikia. Lakini akiona siku ya kwanza, wiki ya pili anakuwa na wiki ya tatu, wiki ya nne, Sio hiyo anajua sasa kuna jamaa anapitaga basi kwa Jumatano, ngoja nimsubirie leo uone atapita ninunue kile ambacho nataka kukinunua. Kwa hiyo kinachohitajika sana ni msimamo kwenye kutembelea. Uwe kuwa na ratiba na tembelea. Julika kama basi au ndege au treni. Ukipata treni inaondoka Ijumaa, itaondoka Ijumaa saa 2. Sawa sawa, ina abiria 10 na abiria 20 itaondoka. Na wewe vile vile nenda katembelee kwa hiyo ratiba kwamba unajua kabisa kwamba ninatembelea siku kadhaa, siku fulani. Ni siku fulani nakuwa eneo fulani. Kuwa kwenye lile eneo ile siku. Sawa sawa. Na hii ina nguvu sana. Pamoja na njia nyingi za mawasiliano zilizopo, njia za mitandao ya kijamii, lakini ile nguvu ya mtu kwa mtu, ushawishi wa mtu kwa mtu una nguvu sana. Una nguvu sana. Unajua mtu anaweza kumpigia simu akamwambia, niko kwenye kelele nitakutafuta baadaye. Akajifanya hajaona simu yako asipokee, ukampigia message asijibu. Lakini ukutana na mtu kidogo kuna aibu ataiona huko pale, unaongea naye atakupa muda, kama ni muda mfupi, na wewe utazungumza naye utaweza kumshawishi. Kwa hiyo kwenye biashara yako weka utaratibu wa kutembelea wateja kule ambapo wapo. Watembelee wateja. Usiogope kutembelea wateja, usinenda kaongee nao. Kama una bidhaa ambazo unaweza kuzibeba, beba kiasi. Beba kama bidhaa yako ni chache za kubeba. Kama bidhaa yako sio za kubeba, nenda na kitabu chenye maelekezo ya bidhaa. Kama una kitabu, nenda hata na picha kwenye simu yako, nenda na video kwenye simu yako. Waonyeshe kitu wateja wanavyoenda pale, usiende maneno matupu kazungumza. Unaona? Na ukifika kule zungumza na wateja, wajue biashara yako, ukiweza kuuza, uza moja kwa moja, lakini chukua hatua yoyote ambayo itakusaidia wewe kuweza kupata wateja kupitia kutembelea. Sasa njia ya kutembelea kidogo ina gharama, ina muda na gharama pia, kwa sababu kutoka eneo moja kwenda nyingine inachukua muda. Kwa hiyo ni muhimu sana ukachagua wateja wako vizuri na ukalenga watu ambao unajua kwamba hawa watu nikiwalenga naweza kufanya mauzo, kuna nafasi kubwa kufanya mauzo. Hiyo ni muhimu sana. Na kwa sababu njia hii pia inahitaji muda, na kama kwenye biashara uko peke yako ni muhimu uweze ukatenga muda ambao unajua huna wateja, au kama biashara yako inakuwa, tafuta mtu ambaye utamwajiri kazi yake ni kutembelea wateja peke yake. Yeye anakaa huko ni kutembelea wateja, unampa ratiba yako, unamgawia, pita hapa, pita hapa, pita hapa, pita hapa, alafu alete ripoti yake na aweze kufanya hilo kwa uhakika zaidi. Kwa hiyo hiyo ni njia ya pili, kutembelea wateja. Njia ya tatu naenda kujifunza hapa ya kupata wateja wengi zaidi ni kupiga simu. Sasa hivi kila mtu ana simu ya mkononi. Naona jinsi mambo yalivyokuwa mazuri, kila mtu ana simu ya mkononi. Na uwepo wa hizi simu za mkononi umeleta manufaa makubwa sana, kwa sababu ni rahisi sana kuwafikia watu. Watu wanatembea na simu zao muda wote. Simu ndio kitu ambacho mtu anakigusa kabla hajalala na akiamka anaanza kukitumia. Huwa na kuna kichekesho kwamba mtu anaamka asubuhi hajajua kama miguu yake inafanya kazi, ameshashika simu. Kwa hiyo basi simu inatupa fursa ya kuweza kuwafikia wateja kwa urahisi zaidi na kwa haraka zaidi. Ukipiga tu simu rahisi kumfikia mtu kazungumza naye. Lakini kwenye simu sasa unapigia wateja wengine hata hawakufahamu na hawakufahamu, wafahamu kwamba lakini unazungumza kwenye simu unawaeleza kuhusu biashara yako. Kwa hiyo simu inabidi zipigwe nyingi sana. Kama ulikuwa unatembelea watu 10, simu inabidi upige angalau simu 100 ili upate matokeo ambayo ungepata kutembelea watu 10. Kwa sababu kwenye simu mtu anaweza mwingine asipokee, mwingine akakata, mwingine apatikane, mwingine akwambia ni kwenye kelele. Kwa hiyo inabidi namba yake iwe ni kubwa kuliko namba ile ya kutembelea, kwa sababu ili uweze kupata matokeo ambayo yanaendana na yale ambayo ungeyapata kwenye kutembelea. Na upigaji wa simu ni mzuri sababu unaweza ukitenga muda wako vizuri na ukaweka muda ambao unapiga simu, unaweza kupiga simu nyingi sana, unaweza kupiga simu nyingi mno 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 na ukafikia wateja wengi. Kwa mfano kama ukipiga simu unapiga kwa dakika 2-3, kwa sababu watu wengi hawakujui, ndani ya saa moja unaweza kupiga simu 30, masaa mawili simu 50 mpaka 60. Kwa simu 50 mpaka 60 kwa siku ukapiga kila siku na itakusaidia sana. Kwa mtu ambaye anaanza biashara kabisa na labda kwenye biashara yako huwezi kutoka kwa sababu huwezi kutembea, nashauri piga simu 100 kwa siku. Asubuhi na mapema ambako hujaona wateja wengi, piga simu nyingi zaidi. Tenga masaa 4 kwa ajili ya kupiga simu. Masaa 4 unaweza kupiga simu 100. Na ukipiga simu 100 kila siku, ndani ya siku 100 utakuwa na wateja wengi na utafanya mauzo ambayo ni makubwa zaidi. Hili watu wengi wamekuwa halielewi na limekuwa nawapa changamoto, lakini likifanyika vizuri linakuwa na matokeo ambayo ni mazuri mazuri sana. Kwa hiyo simu zipigwe, simu zipigwe, hakuna sababu yote kwa nini mfanyabiashara asipige simu. Watu wanashangaa, unakuta kuna muda ambao biashara ina wateja, watu wanahangaika mtandaoni, sio wanashangaa mtandao, sio wanafuatilia habari. Umesikia habari fulani, umesikia sio msanii kafanya hiki, umesikia timu gani imeshinda, umesikia sio mafuriko. Hiyo sio biashara yako.
Biashara yako wewe, huwa tunasema mara zote kwenye mafunzo yetu, unapokuwa kwenye biashara, unapokuwa muuzaji, una majukumu mawili tu. Jukumu la kwanza ni kuwa unaongea ana kwa ana na mteja, maana yake unamhudumia au unazungumza naye. Jukumu la pili ni kuwa unaongea na mteja kwenye simu. Mengine yote yanatakiwa asubiri, ni ana kwa ana au kwenye simu. Kwa hiyo kama anafungua biashara saa 1 asubuhi au saa 2 asubuhi mpaka saa 10 au saa 11 jioni au saa 12, huo muda hapo katikati ni unaongea na mteja ana kwa ana au unaongea na mteja kwenye simu. Kingine hapo hakina nafasi. Na hili watu walizingatia sana, kwa sababu ndipo hapo watu wengi wanakwama, kwa sababu wanatumia muda wa biashara kufanya vitu ambavyo havina maana yote. Nagusa huku, gusa huku, mara hivi, mara ngoja nipangilie vitu. Hayo mengine hayana nguvu kubwa. Nataka tuuze, na ili tuuze tutengeneze wateja, tutengeneze wateja, piga simu. Kama utaondoka na kitu kimoja kwenye kipindi cha leo, kiwe hiki: piga simu 100 kwa wateja kila siku. Wewe na watu wako na wengine wote ambao wanafanya biashara, piga simu 100. Unafanyaje? Tenga muda, anza mapema. Unajua kuna muda ambao biashara yako wateja sio wengi, ule muda utumike kuongea na wateja. Na ukitenga muda ukasema hili zoezi nalifanya ndani ya muda huu, inakuwa na nguvu sana ya kuweza kuleta matokeo ambayo ni mazuri. Kwa hiyo tuzingatie hayo na tuyafanyie kazi, yanasaidia sana kuweza kupata matokeo ambayo ni mazuri. Kwenye kupiga simu. Na jambo la nne la kufanyia kazi kupata wateja wengi zaidi ni kutuma jumbe. Tuma jumbe. Sasa jumbe hapa zimegawanyika. Kuna ujumbe wa simu SMS, kuna ujumbe wa hizi mitandao kama WhatsApp, Telegram, mitandao ya aina hiyo. Kuna ujumbe wa barua pepe na kuna ujumbe kwenye mitandao ya kijamii direct message au DM. Sasa wakati ambapo unaendelea kupiga simu, ujumbe ni njia nyingine nzuri ya kufikia wateja. Ambapo mpiga mteja hapatikani, mpelekee ujumbe, mpelekee message nzuri ambayo inamtaka, inamshawishi hata kujua anaendeleaje, inamshawishi muweze kufanya naye aweze kuja kununua kwako. Lakini kama ambavyo tumeona kutembelea kuna nguvu, simu ina nguvu kidogo kuliko kutembelea. Ujumbe una nguvu kidogo zaidi kuliko kupiga simu. Kwa hiyo kama kutembelea kwa kutembelea 10, simu inabidi ufanye 100 mara 10 yake. Kwenye ujumbe inabidi ufanye tena mara 10 ya simu ambayo ni mara 1000. Kwa hiyo tuma message, kama unatuma message ujumbe, tuma kwa wengi zaidi, tuma kwa ukubwa zaidi. Sasa tuma kwa ukubwa zaidi, na hili litasaidia sana, kwa sababu kwa wale ambao huwafikii wapelekee ujumbe. Hata baada ya kuongea na mtu, kwa mfano umeongea naye kwenye simu, maliza, bado umeweza kuongea naye, mpelekee ujumbe, mshukuru kwa kuzungumza naye, weka labda mahidi kitu au muombe kitu kingine. Umetoka kuwazia wateja, wapelekee ujumbe. Kuna siku kuu, wapelekee ujumbe. Unajua tarehe yake ya kuzaliwa, mpelekee ujumbe. Unajua ni kitu anachokipendelea, mpelekee ujumbe. Peleka jumbe kwa wateja wako kwa wingi zaidi, kwa sababu ni kupitia hizi jumbe ndio wateja wanakuwa wanakukumbuka mara kwa mara. Huwa natoa mfano kila mara na narudia tena mfano. Kampuni yote ya simu unayoitumia wewe, yani mtandao wa simu ambao unautumia, japokuwa unaitumia kila siku na huna mpango kwa ama leo wala kesho, kila siku kuna ujumbe wanakuletea, si pata hichi ofa kwa maalum kwako, si leo fanya hiki na hiki, wanakuletea ofa mbalimbali. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanataka kila mara wewe unawakumbuka. Tumia hii saikolojia kwa wateja wako pia, wapelekee jumbe mara kwa mara. Naweza wakasema sasa nikipelekea jumbe nyingi wataniblock, wataona nawasumbua. Wapelekee jumbe nzuri, usiwapelekee jumbe za kutangaza biashara yako tu. Pelekee ujumbe kuhusu kuwasalimia, endeleaje, pelekee jumbe sikukuu. Unajua mashabiki wa timu fulani, timu yake imeshinda, pelekee ujumbe wa kumpongeza. Peleka jumbe, sio peleka jumbe za kuuza tu. Peleka hata vichekesho, taarifa mbalimbali, inasaidia sana kuweza. Unataka ni wateja wakukumbuke mara kwa mara na wajue upo. Peleka ujumbe wako pale tayari la biashara, ajua kuna huyu anatafutaga mara kwa mara. Siku akiwa anahitaji anakutafuta wewe. Kwa hiyo jumbe zipelekwe kwa njia mbalimbali kwa sababu zina nguvu zaidi. Njia ya tano ya kupata wateja wengi ni kutoa maudhui. Kutoa maudhui au kufundisha. Wafundishe watu kuhusu kile ambacho unakifanya. Toa maudhui. Na uzuri siku hizi njia za kufundisha zipo nyingi. Unaweza ukaandika makala, ukaandika masomo mafupi, unaweza ukarekodi sauti, unaweza ukarekodi video. Ukitumia tu simu yako ya mkononi, unaweza ukarekodi video nzuri, ukatuma kwenye mitandao ya kijamii, ukawatumia wateja, ukawa na tovuti ya biashara yako, ukawa na blog kwa ajili ya biashara yako, unaweka yale maudhui pale. Sasa maudhui yanafanyaje kazi? Mtu akiwa na uhitaji wa kitu, anaingia kwenye mtandao kutafuta, labda ni njia bora ya kufanya hivi, au Sehemu nzuri ya kupata labda nguo nzuri au simu nzuri au maziwa mazuri au mayai mazuri. Watu watafuta mtandaoni. Sasa mtandao unapofanya kazi unawapeleka watu sehemu ambazo zina maelezo ya kile kitu mengi zaidi. Kwa hiyo ina maana kama wewe mfanya biashara una mtandao wako, una blog au una mitandao ya kijamii au una tovuti ambao umeweka maudhui mengi kuhusu biashara. Labda unauza mayai, umeweza labda faida za kula mayai, mayai mangapi ule, si mayai ya kisasa, mayai ya kienyeji tofauti zake, mayai watu jinsi ya kutengeneza mayai vizuri, na kadhalika, jinsi ya kutunza mayai. Ina maana mtu ataanza kuhusu mayai, kupata mayai au faida za mayai, ataenda kwenye mtandao wako kwa sababu una maudhui mengi kuhusu mayai. Sasa mtu akijifunza kwako akasoma kuhusu mayai, au bwana anajua kuhusu mayai, ameeleza kuhusu mayai, itapelekea sasa akuone wewe ni mtaalamu wa mayai. Ina maana akiwa na uhitaji wa mayai ataenda kwa nani sasa? Atakuja kwako kwa sababu wewe umeshamfundisha kuhusu mayai, na atajifunza kwako wewe kuhusu, atafanya kwako kupokea kuhusu mambo yote yanahusu mayai. Kwa hiyo ni mfano kuhusu mayai, mfano unaweza kutumia jambo jingine lolote ambalo unafanyia kazi na ikaweza kuwa ni vizuri sana. Kwa hiyo fundisha, toa maudhui, fundisha, toa, andika, yote na ambayo rahisi wako. Kama rahisi wako kuandika, andika. Kama rahisi wako kuongea, ongea, rekodi, tuma. Kama rahisi wako kwenye video, fanya. Kwa zama hizi ambazo mitandao ina nguvu, usiache kutoa maudhui. Na usisubiri kwa useme kwamba mimi sijui, sija mtaalamu. Hiyo biashara unaifanya, kuna vitu vingi ambavyo unavijua wateja wako hawavijui. Hivyo unavyovijua ni biashara yako ambayo wateja wako hawavijui, hivyo ndio unaanza kuvifundisha kwa wateja wako, na ukivifundisha unapata fursa ya kuaminika na kuonekana wewe ni mtu makini na unayeweza kuwapatia watu kile ambacho wanataka. Na wanataka kununua, watanunua hao kwa uhakika kwa sababu wanaweza kupata manufaa. Hiyo ilikuwa namba 5. Namba 6 ni kutumia mitandao ya kijamii. Sasa kutumia mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii ndio hizi Facebook, WhatsApp, Twitter, Instagram, yote ile. Ndio mitandao ya kijamii. Jumuika na wateja wako kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni muhimu sana kwa sababu wateja wengi sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii wakiwa na wanatumia mitandao ya kijamii wanakutana na wewe kwenye yale maeneo. Sawa sawa, labda ni mitandao iko pale, anapitia vitu vingine, anakutana na taarifa zako wewe, wewe ni rafiki yake, unafundisha yale mambo nao unafanyia kazi, unashauri. Kwenye mitandao kuna makundi mbalimbali unakuwa unashauri. Tumia, kwa sababu watu wengi wanatumia mitandao ya kijamii, wewe tumia kwa faida. Usiingie mitandao ya kijamii kupoteza muda. Usiingie mitandao ya kijamii bila kutengeneza wateja. Fika pale, fundisha, toa maudhui, jumuika na watu, na hiyo itasaidia sana kuweza kupata matokeo ambayo ni mazuri. Kwa hiyo tumia mitandao ya kijamii kibiashara, na kwenye biashara tunashauri kabisa kwamba pamoja na kuwa na matumizi binafsi, kuwa na ukurasa wa biashara kwenye mitandao ya kijamii unayotumia. Kuwa na ukurasa wa kibiashara. Ukurasa huo unaelezea kuhusu biashara unaifanya, kutoa mafunzo mbalimbali. Usitumie mitandao ya kijamii kutangaza, kwa sababu ukiwa unatangaza tu watu wataanza kuepuka. Kumbuka, mtu aende mitandao ya kijamii kwa ajili ya kufuata kununua chochote kile. Ana pale kujumuika, kupata habari, kufuatilia wengine wanaendeleaje. Na wewe nenda kwa mfumo huo huo, wape habari, wape vichekesho, wape taarifa mbalimbali. Alafu sasa wanapotaka kitu unaweza kukuuliza kwamba okay, napataje hiki kitu, unaweza ukawauzia. Kwa hiyo ilikuwa namba 6 kuhusu kutumia mitandao ya kijamii. Namba 7 ni kutumia vipeperushi na mabango. Kutumia vipeperushi na mabango ya kibiashara. Kwa biashara unaifanya, unapaswa kuchapa kutengeneza vipeperushi vizuri, alafu visambaze kwa wateja wengi zaidi. Na visambaze kwa njia mbili. Njia ya kwanza, sambaza kwa kuchapa na kuwagaia watu, kubandika, kugawa, kufikia watu. Wape watu vipeperushi vingi sana. Yaani fanya mpaka watu waone kwamba kila mahali hakutana na kipeperushi chako. Na usione kwamba bana nitaonekana na chafua mazingira ya watu. Wewe uza kwanza. Toa vipeperushi kwa wingi na itasaidia sana. Njia ya pili kutoa vipeperushi ni kupitia mitandao. Unaweza kufanya kama picha ambayo unaisambaza kwenye mitandao. Weka kwenye mitandao ambayo upo, sambaza kwa watu wengi zaidi, shirikisha kwa watu wengi zaidi. Mtu anavyotaka kitu akiona kipeperushi ajua, kumbe huyu anauza kitu fulani, kumbe anapata kitu fulani sehemu fulani, na hiyo inafanya kazi. Kwa sababu vipeperushi haujui vitamfikia nani kwa wakati gani, inabidi ufanye kwa wingi sana. Kama unachapa, chapa maelfu kwa maelfu ya vipeperushi na sambaza kwa wingi. Kama unasambaza mtandaoni, sambaza kwa wingi sana, sambaza kwa wingi ili vipeperushi wafikie wengi, ili waweze kujua uwepo wako na kuweza kufanya biashara na wewe. Kwa hiyo Vipeperushi ni sehemu nyingine ya kuweza kupata wateja wengi zaidi. Vipeperushi vitoe maelezo kuhusu biashara na vile pia na njia za mawasiliano ambazo wateja wanaweza kuzitumia kukufikia wewe na kuweza kufanya biashara na wewe. Kwa hiyo hilo tulifanyie kazi kwa uhakika. Njia ya nane ni kutumia kadi za kibiashara au tunaita business card. Kadi za kibiashara na logo, mavazi pia, unaweza kuwa na t-shirt, kofia za biashara yako. Unahitaji kila sehemu unapokuwa uwe unaitangaza biashara yako. Sasa yani popote unapokuwa watu wanatangaza biashara yako. Kwa hiyo mavazi unayovaa yanaweza kawa na nembo ya biashara na jina la biashara, lakini unakutana na mtu mnapobadilishana mawasiliano, mpe kadi yako ya biashara, jina lako na mawasiliano yako na jina la biashara pale. Mtu anaweza kaona kwamba kadi watu wanakuwa hawazingatii, wanakuwa, lakini ukimpa mtu kitu ina utofauti. Sasa kwa zama hizi ambazo watu wengi hawana kazi ya biashara, wewe ukiwa na kazi ya biashara ukawapa wateja wako wanakuwa ni tofauti. Lakini pia anaweza akaitunza kadi yako na kuhitaji baadaye akakupa. Kwa hiyo usiache kutoa kadi za biashara, na pia unaweza kutoa kadi za biashara pia kwa njia ya mtandao. Pamoja kwamba unaweza kuwa umezichapa, lakini pia unaweza kutoa njia ya mtandao ukamtumia mtu kwa njia ya mtandao, ni WhatsApp, ni mitandaoni, akaweza kutunza kadi yako, na anapokuwa na uhitaji na wewe akautafuta kupitia mawasiliano ambayo yapo kwenye ile kadi yako. Kwa hiyo tusiache kutumia hizi njia. Mtu unapokuwa kuwa bango la biashara yako, itangaze biashara yako, iwe ni moja kwa moja, sio moja kwa moja, lakini watu wajue. Sasa wakikuona wajua huyu anahusika na biashara fulani, na mambo yanakwenda hivyo. Njia ya tisa ni matangazo ya vyombo vya habari. Vyombo vya habari vina nguvu na imani kubwa sana kwa watu ambao wanavisikiliza. Iwe ni magazeti ambayo watu wanayasoma, redio watu wanasikiliza, TV watu wanaangalia. Hivi vyombo vina nguvu sana, watu wanaamini sana. Mtu anasikia tu kwenye chombo cha habari sasa, nilikusikia redioni wewe, nilikuona kwenye TV, nilisoma kwenye gazeti. Ina nguvu kubwa sana. Kwa hiyo tumia vyombo vya habari, tumia magazeti kutangaza, tumia redio kutangaza, tumia TV kutangaza, kulingana na uwezo wako wa kumudu. Tangaza kwenye gazeti inaweza kuwa bei rahisi zaidi, redio inaweza kuwa bei ya kati, TV kama bei kubwa sana. Lakini tumia vyombo vya habari, hasa kwa watu ambao wako maeneo ambao labda ni ya vijijini, maeneo ambayo ni ya nje ya miji, maeneo ya kwenye wilaya. Kwenye miji watu wanaweza wasifuate sana hivi vyombo, lakini maeneo ya nje ya miji watu wanatumia hivi vyombo kupata saa, kupata taarifa zinaendeleaje. Kwa hiyo matangazo yako yakiwa huku yanawafikia watu wengi kwa urahisi zaidi. Na matangazo ya vyombo vya habari ambazo yafanye kwa uendelevu kwa muda mrefu sana, kwa kurudia rudia, ndio yaweze kuleta manufaa ambayo ni mazuri kwenye biashara. Usiache kutumia hii njia kwa uhakika zaidi. Na njia ya 10 na mwisho ambayo tunajifunza leo ni matangazo kwa njia ya mitandao, matangazo kwa njia ya mitandaoni. Hii mitandao ya kijamii ambayo tunaitumia ina njia ya kulipia matangazo yakawafikia watu wengi zaidi. Mitandao sio ni Facebook, iwe ni Instagram, kokote pale unaweza kuingiza gharama kidogo na ukawafikia wateja wengi zaidi. Kwa hiyo angalia mitandao ambayo unaitumia wewe, wateja ambao unawalenga wapo kwenye mitandao gani na wateja ambao unawalenga wako eneo gani. Kisha andaa tangazo, na kwenye nyingine mitandao hii kuna sehemu kabisa nakwambia matangazo au advertisement au kuboost. Wewe fanya tumia hizo njia, weka pale, weka kiasi cha fedha kwa mfumo wa dola au ni kama ni shilingi kiasi kadhaa, tangazo lako linaruka linawafikia watu ambao unawalenga. Uzuri wa matangazo ya mitandao ya kijamii ni kwamba unachagua ufikie watu gani. Kama unataka kufikia labda wanaume au wanawake au jinsia zote, miaka labda 25 mpaka 30 au mpaka 50, walioko Dar es Salaam, walioko Mbeya, walioko Mwanza, walioko Geita, unachagua wewe mwenyewe na matangazo yanawafikia wale watu. Kwa gharama kidogo unapata manufaa ya kuweza kuwafikia watu wengi zaidi. Kwa hiyo hizo ndio njia 10 ambazo nakushauri wewe mfanyabiashara, muuzaji, uzitumie kufikia wateja wengi zaidi, na ni njia ambazo zitafanya kazi vizuri sana kuzifanyia kazi. Mambo muhimu ya kuzingatia ni hizi njia zitakuwa zifanyiwe kazi kwa wingi na ukubwa kabla ya kingine chochote. Sio kupiga simu kwa watu 10 kuuza usema nipiga simu hazijibu, watu hawanunui. Piga nyingi. Usije ukatangaza wiki moja ukasema nimetangaza watu hawanunui. Tangaza mara kwa kurudia rudia. Sawa sawa. Kwa hiyo fanya kwa wingi kabla ya kukata tamaa. Na fanya kwa msimamo pia. Fanya mara nyingi, fanya kwa msimamo kwa kurudia rudia, na hiyo inakusaidia zaidi. Nikukaribisha tufanye kazi pamoja. Tunao mafunzo mazuri na ushauri na usimamizi kwenye hizi njia tulizoshirikisha zote hapa. Tunao mfumo mzuri wa kufuatilia wateja kwa hizi njia tulizozungumzia hapa, unaitwa mfumo wa mauzo TZ CRM, na pia tunao mafunzo na vitabu vitakavyokusaidia wewe kuweza kukuza mauzo kwenye biashara yako na kuongeza wateja zaidi. Kupata huduma hizi ambazo tunazo, tuwasiliane kwa simu namba 0717 39 62 53. Tuwasiliane, tupigie simu, tuma ujumbe kwa kawaida, ujumbe wa WhatsApp kwa namba 0717 39 62 53, Na tuma tu neno mauzo, biashara au jina lolote na tutaweza kuwasiliana, au ukipiga simu kutuma ujumbe wote ni sawa. Tutakupa mpango mzuri wa kuweza kusaidia kuikuza biashara yako zaidi na zaidi. Karibu sana tufanye kazi pamoja. Tunayo kiu ya kuiona biashara yako inafanikiwa, ukiweza kukuza mauzo kwenye biashara yako, na tulikuwa tunafanya kazi na wafanyabiashara wengi na wamenufaika na programu zetu na mafunzo ambayo tunayatoa na vitabu ambavyo tunavitoa. Usiendelee kupoteza muda, karibu sasa tufanye kazi pamoja, na itakuwa na manufaa makubwa sana kwa biashara yako na uweze kufikia ndoto ambazo unazo. Asante na utakie wakati mwema.